Naam, swali nyingine nasema asalamu alaikum, nina swali. Nini hukumu ya mwanamume anaerefusha suruali hadi ikapita kifundo cha mguu? Jawabu ni kwamba kama ifanya dhambi, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba izaru muslim, na katika riwaya thaubu muslim, katika riwaya kama nguo ya Muislamu ila nisfu saq wala haraj wala junaha bainahu bainaha baina alka'bain wama asfala dhalika fa fi nar. Kwamba nguo ya Muislamu inatakiwa mwanamume ifike nusu ya muundi wa mguu, ule ugoko wanaita wengine. Kwa hivyo ifike nusu tu, na hakuna ubaya kama itazidi hapo mpaka ikafika kwenye vifundo, isivuke vifundo, itakuwa kwa chini ya vifundo, basi Mtume anasema hiyo ni katika moto. Umefahamiana eh? Na katika hadithi nyingine, inna Allaha la yanzuru ila man jarra thawbahu khuyalaa, Mwenyezi Mungu hamtazami mtu ambaye kwamba anaburuta nguo zake kwa ajili ya kufanya, anafanya kibri tu manake. Na hapa wengine wakafikiria kwamba ikiwa hana kibri ndio basi, sio maana yake. Kibri ni kwamba ni sifa hapa, ni wasfu lazim, ni wasfu ambao ni sifa ambayo kwamba imeilazimu hichi, kila anaiburuta hii basi atakuwa na kibri tu, anafanya kibri tu, ndio maana yake. Si kwamba itakuwa iko hana kibri basi, hapana, sio maana yake hiyo. Na kama ni hivyo, Mtume asingemlazimisha Ibn Umar kwamba avae. Alimkuta Ibn Umar nguo yake iko inavuka vifundo, akaambia inyanyue juu shuka yake, akanyanyua, akaambia tena anyanyua, mpaka akafika katika ugoko. Na mtu kama Ibn Umar huwezi kumtuhumu akasema kwamba alikuwa na kibri. Utamtuhumu Ibn Umar sema alikuwa na kibri, mtu ambaye kwamba ni sahaba Mtume mkubwa sana, mcha Mungu, mwanachuoni katika wanavyuoni masahaba mmoja ni yeye. Huwezi kuwa kusema kwamba alikuwa na kibri, lakini hii ndio amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke karuhusiwa. Mwanamke karuhusiwa. Na taban kama unasema kama alikuwa kibri mwanamke asingeruhusiwa, lakini naye karuhusiwa mwanamke ifike chini, na baada ya kufika chini tena karuhusiwa aongeze dhiraa nzima ili miguu yake isije kaonekana. Mfahamiana? Baada ya ile nguo shafika chini, karuhusiwa mwanamke aongeze dhiraa nzima ili miguu yake isije kaonekana. Kwa hiyo mwanamume haruhusiwi kufanya jambo hilo. Anaweza kufikisha mpaka katika kifundo, isivuke kifundo, yani kifundo juu pale, kifundo kinaonekana kiwe yani. Mfahamiana eh? Swali lako la pili nasema nini hukumu ya mwanamume anaetoka na mke wake huku mke wake amejipamba? Wote wana dhambi, wote wamefanya dhambi. Aliyejipamba mwanamke katika dhambi, na yeye huyu ndio katika hukumu ya wale ambao kwamba hawana wivu. Anakaribia kuwa dayuth illa yakun. Kama mtu alikuwa hana wivu, wewe unampa mke wako na watu wote tunapitisha namuona. Kuna wengine ndio wanamtazama, kimwona mzuri akimpenda wanamdoea. Wewe mwenyewe ndio umemtia katika mkeo katika mtihani. Kwa hivyo wanaume lazima kwanza wajifundishe kuwa na wivu, na wanawake nao pia wajifundishe ifa. Wajifundishe kuwa na ifa, yani kujizuia na maasi. Huwezi kujipamba ukaenda mbele za watu. Mpambie mke wako, mume wako nyumbani kusha, una haja kutoka kwenda kuonesha watu. Kwa hivyo hizo ndio hukumu zilikuwepo. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa.